Ebwana, ni safari ya mwisho ya Ezekiel Otuoma akipelekwa nyumbani. Angalia jinsi ambavyo waliweza kumkaribisha pale kijijini Ramura. Watu waliweza kujitokeza jamani, sijaiona mtu akipokelewa jinsi kama hivi. Yani walikuja kwa vifinjo, nderemo, wanamwambia karibu nyumbani Otuoma. Uliweza kuchezea timu nyingine nyingi sana huko Nairobi, huko kijijini tunakutambua yani. Hebu uweza kujiangalia hivi alafu uone kelele. Hii ni Ramura Homeboys, mashabiki wake wa hapo awali walikuwa wamejitokeza. Yani hii ni kijiji mzima, sio ati unapata mtu mmoja pale. Ni wote wana bodaboda, hawakubagua wamama, watoto, vijana, wazee, wote walisema tuna welcome akuje nyumbani at least kwa mara ya mwisho. Mkumbuke mazishi ni leo leo. Hii nakuletea ni jana ambavyo mambo yalikuwa yanafanyika moja kwa moja. Sitaki mumiss mahali yeyote, naletea updates hadi mwisho wake. Kumbuka leo ndio tunamalizana na stori za kwake, mambo na mazishi, tuweze kutulia tulia. It has been a long time by the way, hatujapumzika kwenye holiday, tulikuwa naongelea tu Otuoma. Sasa ni wakati wake wa kulala mahali pema peponi. Wanasema siku zote kwa kizungu rest in peace, yani RIP. Jamani, niangalia watu wametoka Nairobi, wengine wametoka sehemu mbalimbali, wanabeba na bodaboda kuingia tu kijijini, eh? Kwenye lile gari unaona pale nyuma limembeba Otuoma huko nyuma. Wacha sasa kameramani anaangalisha huko mbele, sijui shida yake sasa ni gani bana, lakini mambo lazima yamalizike leo leo. Hivi ndivyo aliweza kuingia kijijini. Wengine wakadhania itakuwa sijui rahisi, wengine akasema itakuwa ovyo. Jamani, watu wa Ramura wameweza kumpokea vyema. Angalia hii kikundi chote cha watu, watu huko mbele wamejaajaa jamani. Alafu mkumbuke kulikuwa na disco matanga baada ya haya, disco matanga ienda usiku mzima. Jamani, angalia jinsi ambavyo kina mama wamejitokeza, watoto barabarani, wana bodaboda, yani mambo ni mengi. Ukisikia kelele za kwao, jinsi ambavyo wanatoa tu kuimba ngoma mingi sana, yani iko hivi. Na hii ndio shule ambayo Ezekiel Otuoma marehemu, ambayo misa ya wafu ya mwisho itakayofanyika. Mnaiangalia na muihakikishe kuwa mmeiona vizuri. Hiyo ndio shule, lakini kwanza lazima aende alale wapi? Nyumbani. Imekuwa ni kimila tu, lazima mwenda zake alale siku ya mwisho pale nyumbani. Mambo ni mengi, time ndio hakuna, time ndio hakuna. Sikia vuvuzela inalia kulia huku tu, wanasema twende nayo, kwani iko nini? Bwana yeye, kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja siku zote kinachokuletea habari na stori zinazo trendi moja kwa moja. Sasa tuko Ramura, hapa ni Siaya County, Western Region. Walisema hatutafika hapa, ni wapi jamani? Angalia jinsi ambavyo amepokelewa kama rais. Unajua hata ule mkusanyiko mwingine mkubwa nishaiona hili eneo, labda wakati ambapo kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga anaenda kutoa hotuba hizo maeneo wakati wa kampeni, lakini ukiona mtu ambaye anapokelewa hivi, marehemu anapokelewa hivi, jua alikuwa anampenda sana. Huu ndiye alikuwa picha kamili ambayo ilikuwa imetumwa nchi nzima ya kuwakilisha hiki kijiji. Hebu jiulize kwa kijiji chenu, wewe unajulikana Githemba this, Ama wewe ni wale watu ambao wanasema ikue ikue ama ikose? Mambo ni mengi. Hili gari ya kwanza wanamuita jamaa wanamuita Hana Benta. Ya amekaa huko juu ya lile Prado nyeusi, hilo liko mbele ya lile lingine ambalo limebeba Rachel na tena limebeba marehemu Otuoma huko nyuma. Mshaielewa? You know? So hao ni wana TikTokers wameweza kujifikisha. Mwaona umefika wengi wengi. So msikuje siku moja kusema huku tuonyeshe jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Kwani haya ni nini nawaonyesha jamani? Alafu mkumbuke bado hii ni masaa usiku usiku. Mkumbuke mazishi ama video ya mazishi na kujia moja kwa moja. Leo hatutaweza kuwaletea live stream kutoka hii eneo kwa kuwa nimeshagundua signal is the problem. Yaani mambo na network, wakati watu wengi wanatumia marununu zao. E bwana, kuna mtu fulani wa fulani nimeona akiuliza kwani mazishi bado haijaanzia? Leo si mazishi. Mazishi ina video ya mazishi inakuja after hii. Hii ni jinsi ambavyo marehemu ameingia kama mfalme, yani amekaribishwa kwa vigeregere, yani tumeona mambo ambayo hatujaiona tena. Angalia jinsi ambavyo watu huku wamejaajaa huku juu na tisheti za mipira jamani. Ye. Alafu mseme marehemu hakuwa anapendwa, alikuwa anapendwa. Jamani, huyu naye anaingia na fujo. Ah, hiyo tabia mbaya sana. Anaingia na fujo na naona hapa ni kwa mazishi. Mbona asiingie pole pole? Lakini ni kawaida tu, unajua kuna ile excitement, alafu kuna watu wengine wanapenda kujipiga kifua, wanapenda kujionyeshana, mi najua kuendesha vizuri. Hiyo ni Hana Benta huko juu kwenye sunroof ya hiyo TX Prado. Ile nalo ndilo gari ambalo limembeba mheshimiwa wa leo marehemu Ezekiel Otuoma, wakifuatwa huku na jamaa anayejigamba sana na makeksi ya kwake, acha nisimtaje jina. Kila siku anajipiga kifua, mali safi. Yeah. Wana TikTokers mtatuonyesha mambo, lakini siku zote ni maisha tu. Kuna wale ambao watajipiga kifua, wengine hawatajipiga jamani. Ha? Angalia sasa, hii ni mlima ya kuelekea nyumbani. Sasa ni hii, tuko tu pale kwa ile shule. Ile shule mkumbuke ni shule kubwa, sio shule ati kidogo. Najua kuna mtu amedhania hiyo ni kashule kidogo tu bana, usiongelee sana. Nitaweza kuiongelea. Angalia jinsi ambavyo watu wamefurika kwenye barabara kama mafuriko tu. Angalia hadi kameraman wa kwetu anashangaa atapitia wapi. Kumbuka hii picha zote za kujia courtesy of Pashwa. Jamani, ndugu yetu ameweza kusaidia sana na hizi picha moja kwa moja. So asanti sana Pashwa na televisheni ya kwako. Sisi natushukuru kama EMK umetuletea live. Asanti sana, Mungu akubariki. Sio siku zote content creators wanaweza kushare kazi ya kwao. So ukiona mmoja ameweza kushare kazi ya kwake, unashukuru na unamwambia tu asante, umefanya kazi nzuri. Ukumbuke ni yeye alikuwa content creator wa kwanza kwenda hili eneo, kwenda kutuonyesha kwa kina marehemu. Nakumbuka kiwa kwa bodaboda sio rahisi. Aguru Wanguru Waguru Nyanguru Nyasinguru, hiyo jina jamani ni ngumu sasa kuitamka. Angalia jinsi ambavyo watu wamebana barabara, yaani watu wamejaajaa hapa, hakuna ati uchache wa watu, huku ni wingi wa watu, na najua hawa watu wote wanaenda hivi.
Wanaenda, nasikia mlo imeandaliwa, mlo mzuri pale nyumbani. Watu wakishakula, alafu wanywe chai, wanywe kahawa, sijui. Yani tunasema nyumbani tumetayarishiwa vitu vizuri pale kwa kina Otuoma yani. Mambo ni mengi, alafu vijana ni wengi pia. So disco matanga leo siku itaweza kunoga na mambo yatakuwa mazuri mazuri. Kuna mtu anasema hapa, jamani, mtatuletea mazishi live. Hiyo nayo sitawaletea mazishi live, lakini nitawaupdate jinsi ambavyo mazishi itaenda, yaani mazishi yote kuanzia mwanzo hadi mwisho. So usikuja hapa kuanza kupiga kelele, mbona huku hamkuniletea hii na hii, you know? Kelele nazo tunasema siku zote ni nyingi. Kelele za kum welcome ni nyingi sana. Naona watu wameweza kujitolea. Angalia huko juu, watu wamejaa. Alafu ukiangalia nyuma bado watu ni wengi. So hakuna mahali ambapo unaweza sema ati hakuna wingi wa watu. Watu nakwambia ni wengi huko. Kila mtu ameweza kujitolea kadri ya uwezo wake kuweza kufika hapa. You know, mambo ni mengi, time ndiyo hakuna. Si ndivyo wanasema? Otuoma, rest in eternal peace. Hii ni safari yako ya mwisho, wanakuingiza hivi, you know, at least uende ukapumzike. Umechoka sana, maisha hapa duniani yalikuchosha, ikafika sasa ni wakati wa kukwambia bye bye, you know. Na watu wangu niwakumbushe hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya. Make sure umeweza kusubscribe ili kupata updates, na ukitaka kujua mambo ya wanasiasa jinsi ambavyo yanaendelea, subscribe pale pengine pa Eve Media Kenya News. Hapo utaweza kupata updates zingine zote za wanasiasa, madocumentaries, yani mambo ni mengi. Nakwambia ni kampuni mzima, kampuni ambayo imejitolea kukuletea jinsi ambavyo mambo yako waziwazi bila kuficha anything. So watu wangu, hii safari ni kubwa, safari ni kubwa. Kabla tuweze kufika pale nyumbani, angalia watu wameanza fujo, kelele mingi sana, anasema Otuoma, Otuoma, Otuoma. Sasa tutawasaidia vipi? Wakiendelea kupiga kelele hivi, wanamwelcome nyumbani eh? Wachezaji wa kapira wanakaita kapira kadunda ama wanakaita aje eh? Kapira kafuta kampira eh? Mambo ya futa futa ni ngumu, lakini tunayafurahia siku zote. Angalia jinsi ambavyo watu wamejitokeza, you know? Mimi huanga najiuliza hivi, jamani, chunga sana ile maisha unaishi hapa duniani, kwa kuwa wakati utakufa, unaona jinsi ambavyo watu wanajitokeza, lakini ukiwa uhai, jamani, sio watu wote huanga wanajitokeza kukusupport, you know? Ah, nao wamekwamia barabara, hawataki kutoka. Yaani nakwambia hapa mambo ni mengi. Being welcomed home like a king. Hiyo sasa ndiyo sasa hivi. Angalia jinsi ambavyo watu wamejazana huko nyuma, na kuna watu wengine huko mbele, kuna watu tena wamejaajaa kule nyumbani. Nakwambia mambo ni mengi, muda ndiyo hakuna. Content creators huku ni wengi sana. Kumbuka ni mtu wa watu na mtu famous, mtu ambaye alijulikana sana, so lazima waweze kujitokelezea hivi jinsi hivi. Wanasema Otuoma, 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 yaani mambo ni mengi. Being welcomed home like a king, you know, being welcomed home like a king. Mimi wakati wa mwisho kuona mazishi yenye halaiki kubwa ya watu na sio ya mwanasiasa ilikuwa last year, mazishi ya Brian Chira Ambayo watu nao walikuwa wamefurika furika hadi ikakosa mwelekeo. Lakini hii unajua hiyo wakati bado ni TikTokers walikuwa wanaongoza ile mazishi, so hapo ndipo watu walijua jinsi ambavyo ya kuhandle this particular whole burials. So watu wangu, isikue kitu ngumu kuhandle this particular burial ceremonies. Angalia jinsi ambavyo watu wanaingia, watu wengi. Alafu kuna mtu anasema jamani, na Otuoma akikataa kwenda nyumbani kutafanyaje? Mimi sijui. By the way, kuna sijui ni Waganda ama ni wawapi, kuna ama ni Waluhya. Mimi niliona wakimchapa maiti, sijui mbona. Mimi kuna mila zingine lakini lazima tuziheshimu, lakini ile unachapa maiti, ai, hiyo nayo hapana. Mbona uchape maiti? Mwenda zake si umrespect, mpatie heshima yake ya mwisho, hata kama anaona ama haoni. Huh? They are rituals. Hey, director wangu anacheka hapa ati maiti kuchapwa vita. Hey, mi nilionanga wamama wanakuja na viboko wanachapa maiti wanamwekelea. Mimi sijui. Angalia sasa jinsi ambavyo watu hapa wamejaajaa. Safari ya mwisho. Naona kameramani mwingine huko juu. Hii ndiyo kazi ambayo watu wanafanya, kuwaletea picha muro zaidi, msikuje kucomplain kusema sijui oh. Sasa watu wameanza kucheza mpira ili kuonyesha heshima ambayo walikuwa wanampatia Otuoma. Angalia kijiji mzima imetokelezea, akina mama, vijana. Huyo naye ni Nuru Okanga. Mwanasiasa hodari. Kazi yake ni kuropoka ropoko pale Nairobi. Unamjua sana pale kwenye bunge la wananchi. Amekaribishwa sana, ameambiwa karibu sana hapa. Kama umekuja kuomboleza ndugu yetu Ezekiel Otuoma ni nzuri. Anaitwa Nuru Okanga. Bunge la wananchi pale Nairobi, anajulikana sana na watu pale wanampenda sana. Saa zingine anaongea. Watu wangu, bye bye, tuonane kwa video nyingine. Bye bye.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.